Bila ya kujali yuko CCM, yuko Chadema, yuko NCCR Mageuzi, kama mkuikamata katika mikono yenu, mtakuwa nyinyi ni wapumbavu kuliko watu wote. Mwisho, napenda nitoe salamu kwa dada yangu ambaye kidini ni dada yangu, ndugu Samia Suluhu Hassan, kwamba kila Ijumaa kwenye sala za Ijumaa zetu sisi Waislamu tunakumbushwa kitu kimoja muhimu sana, na nikinukuu kwa Kiarabu au kwa Kikurani nasema inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Ni kwamba Mwenyezi Mungu anatukumbusha sisi Waislamu kila Ijumaa bil adli, kwa uadilifu, tufanye mambo kwa uadilifu na kwa wema. Haya maneno kila Ijumaa yanazungumzwa na dada yangu, ni katika pamoja na dini yangu mimi, asiyasahau maneno haya, kwani dunia ni pahala pa kupita. Anatakiwa awatengenezee Watanzania jambo ambalo litawafurahisha. La mwisho, Kabudi alisema anaogopa Watanganyika kuingia barabarani itakuwa vurugu kubwa. Watanzania sasa hivi tunajiandaa kuingia barabarani, kwa sababu kila ikipigwa kelele ya katiba nyinyi mnasikii, kila ikipigwa kelele ya katiba nyinyi mnasikii. Kwa hiyo kaeni mtulie, muwatengenezee Watanzania jambo la kuwashukuru. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana.